Vipi mtazamaji wa God Family TV, hii ni Mteule Rich inaenda kukuletea exclusive na waimbaji mbalimbali wa gospel. Hapa tupo maeneo ya Mbuyuni katika kata ya Oljoro mkoani Arusha. Hapa leo tuna exclusive na mwimbaji mkubwa wa kimataifa ambaye anakwenda kuzindua albamu yake ya 4 na si mwingine ni dada yetu Anita Petro. Tunaenda kumkaribisha, tutamuuliza anazindua lini, tarehe gani na ni wapi. Karibu sana, endelea kutazama God Family TV na Mteule Rich. Kama nilivyokuambia kwamba tuna exclusive na mwimbaji wa kimataifa kanda ya kaskazini Arusha, si mwingine ni Anita Petro. Habari yako dada?
Salama kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Naam, leo tupo live kabisa katika Mteule Rich TV na hapa tunaenda kuzungumza habari ya albamu yako. Unazindua albamu yako ni ya ngapi na unazindua tarehe ngapi na ni wapi?
Kwa majina naitwa Anita Petro.
Ndio.
Nitaenda kuzindua albamu yangu ya 4.
Yes.
Mwezi wa 4 tarehe 30 na nitafanyia maeneo ya Monduli Lendikinya. Nawakaribisha wote mje mnisapoti na kunishika mkono. Naombeni msaada yenu kwa watazamaji wote. Ninaomba mje mnishike mkono.
Amesema ni tarehe 30 mwezi wa 4. Tarehe 30 mwezi wa 4 tunakukaribisha sana katika maeneo ya kuzindua albamu. Usikose. Hebu wakaribishe kwa Kimasai. Wakaribishe kwa Kimasai.
Ajoki taa ntae karibuni pookin iltung'anak lolosho lang pee kiponu aibung' enkaina ina olong' agira sinanu abol album lai e ong'uan. Naomon intae pookin pee kiponu aibung' amu tenemetii iltung'anak nimikindim siyiok oopeny, kake tenetii oltung'ani likimbung' enkaina nikirishaa naa inakata siyiok kipuo mbele. Aomonu pee kiponu pookin aibung' enkaina tenkaraki ilo sirua le tarehe 30 olapa liong'uan. Karibuni pookin.
Katibu wa uzinduzi wa albamu ya dada yetu, na hapa atasema jina lake ni nani. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Selina Daniel.
Okay.
Yes, mimi ni katibu
Yeah.
katika kamati ya maandalizi ya uzinduzi wa album ya dada yetu anayeitwa Anita Petro, album inayosema Isiligayu ni Salama Yankaya. Tunawakaribisha nyote katika uzinduzi huo wa album ya 4 wa mwimbaji mkubwa sana dada yetu Anita Petro itakayofanyika Monduli tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2022, sehemu inayoitwa Monduli Lendikinya.
Okay.
Tunawakaribisha sana, tunategemea msaada wenu, tunategemea ukaribu wenu ili tuweze kumwezesha dada yetu Anita aweze kusonga mbele katika kumtumikia Mungu katika njia ya uimbaji, na tutafurahi sana katika michango yenu. Hata kama utakuwa mbali, mkono wako utatufikia kwa namba zifuatazo: 0689496617.
Hiyo ni M-Pesa au
Tunawakaribisha sana. Ni namba ya Airtel. Hiyo ni namba ya Airtel. Namba nyingine M-Pesa ambayo ni Voda.
ya M-Pesa? Utaenda kutajiwa namba ya M-Pesa, mpenzi mtazamaji, pale ulipo, msaada wako utatufikia sisi kwa kutuchangia na kusapoti, kwa sababu Biblia inasema wataendaje wasipokupelekwa. Sapoti yako tunahitaji na tunaamini ya kwamba inaweza kutupeleka. Ngoja tutajue namba ya M-Pesa mara moja, alafu utatuma kile utakachojisikia. Hatutaweka kiwango chochote, utakachoona kinatufaa utatutumia.
Namba ya M-Pesa ni 0759314771. Karibuni sana, tutafurahi kwa misaada yenu kwa ujumla, popote ulipo Tanzania, Kenya, tutafurahi sana sana sana. Tunawapenda. Asanteni.
Wow, thank you so much. Mungu akubariki sana. Ninashukuru kwa muda wako. Karibu tena God Family TV ndani ya Mteule Rich Production. Karibu sana. Na mpenzi mtazamaji wa God Family TV ndani ya Mteule Rich Production, nina mambo mengi ya kukuletea hapa. Tunaenda kumleta mpenzi mzungumzaji. Mpenzi mzungumzaji, yani huyu ni mzungumzaji wa tamasha letu ambalo litaenda kufanyika tarehe 30 mwezi wa 4 maeneo ya Monduli. Hapa atatuambia jina lake ni nani na anatokea wapi. Karibu sana.
Habari yako bro?
Nzuri kaka, niko poa sana.
Uko poa? How are you?
Fine.
Jina lako ni nani?
Kwa majina yangu naitwa Lanyoni Daniel, nimetokea Loliondo.
Yes. Okay. Karibu sana God Family TV ndani ya Mteule Rich.
Nashukuru sana.
Yes.
Mimi ni kama msemaji wa dadangu Anita Petro.
Yes.
Kama mlivyosikiliza mwanzoni kwamba yupo kwenye shughuli ya kuandaa uzinduzi wa albamu yake ya 4.
Ndio.
Hivyo basi tunawakaribisha ndugu, jamaa wote na marafiki, mtuunge mkono ili apate kwenda kuweza kufanikisha kazi hiyo.
Okay.
Kwa kufika kwenu ndipo kutakuwa na mafanikio.
Okay, ngoja kidogo. Unatuambia kwamba tutafika fikaje? Tutafika, tutaanza na kipi, tutamaliza na kipi? Unaweza kutuambia kidogo mgeni rasmi ataweza kuwa nani?
Kwa masuala ya mgeni rasmi,
Au hiyo ni private?
private.
Kwamba ni jambo wanasemaga kwa Kiingereza wanasema surprise, yaani jambo la kushtukiza.
Ni kama surprise. Mgeni rasmi ni surprise.
Okay.
Kwa mtamuona atakapofika.
Okay.
Itakuwa kama surprise fulani hivi.
Okay, nikushukuru sana kwa kuchukua time yako, nikushukuru sana kwa kuendelea kumsupport dada yetu. Tunatamani tuone vipawa vya waimbaji vikifika mbali, au unasemaje?
Ni kweli kabisa. Unajua kwenye shughuli ya kumsifu Mungu, Injili ya Bwana inafika kwa njia tofauti tofauti, hasa kwa nyimbo sana.
Yes.
Ili kuattract watu mno, inabidi kuwe na sifa. Mfano kama dada Anita anavyoendelea na shughuli yake, kwa hivyo tunatakiwa tuwe karibu naye ili tuweze kumsupport, injili ya Bwana ipate kwenda kufika.
Amen.
Tunawakaribisha sana, karibuni sana sana tena sana.
Ya mpenzi mtazamaji, ninakushukuru sana kwa kuendelea kuchukua muda wako kwenda kutazama kipindi ambacho kilikuwa kinaendelea hivi punde ya exclusive ya dada yetu mwimbaji Anita Petro. Ninakusisitiza sana, ukiwa ni mwimbaji, ukiwa ni nani, popote pale ulipo, tunahitaji mkono wako ili tuweze kusonga vizuri na kuifanya kazi ya Mungu. Karibuni sana God Family TV ndani ya Mteule Rich Production. Tunaomba uje usubscribe hapo chini, bonyeza alama nyekundu ya kengele, alafu utalike, utacomment na kushare kwa marafiki. Tunakupenda sana.